Ni upi ulikuwa mtonyo wako mrefu hautosahau? Siku moja ulimegewa kwamba bana, huku vitu vimetema.
Kwa mara ya kwanza nimeokota mbili hapa moja.
Milioni 2.
Afu kwenye digital platform moja. Hey, nikaona bwana, kumbe hivi vitu viko serious.
Ikiwa ipo shida utamani wawe pamoja, wawe kitu kimoja.
Sitamani wagombane, na ndio maana kama unaniona mimi sijawahi kuwa mtu ambaye na support sana vitu negative. Nadhani kama kuna popote ambapo Bando anahisi ameteleza kwa Stamina, anatakiwa kusort hiyo. Watu ambao nilikuwa nikiwasikia na kuwaona, sasa hivi tunasikilizana na kuonana. Usipofanya kazi unapoteza sifa ya kuitwa dume kamili. Pia nyeti zikiwa wazi zinapoteza sifa ya kuitwa sehemu za siri.
Bana, ni aje, ni vipi? Karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidoxi na siku ya leo bana niko na mchizi ambaye anajiita Sisimizi mwenye kilo za tembo. Si mwingine bali ni Manengo ambaye hivi karibuni ameachia joint yake na umekuwa ukiona harakati zake za muziki wake wa hip hop ambazo amekuwa akizifanya.
Yeah man.
Tuna mawili matatu ya kupiga naye, kushare naye ili uweze kupata kufahamu, lakini pia kusupport kile ambacho amekuwa akikifanya kwa siku nyingi. Manengo, kwa nini Sisimizi mwenye kilo za tembo?
Yeah man, yeah man. Hii ni kama motivation word kwamba haijalishi upo kwenye position gani, lakini unaweza kudeliver kitu kikubwa bila kujali outcome. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kuwa sisimizi mwenye kilo za tembo, kwamba quality inabakia kuwa ni ile ile, haijalishi kwenye position gani. Yeah, hiyo ndio sababu.
Yeah, okay.
Yeah.
Great. So far kwenye game miaka mingapi?
2016 nilikuja kama Spanyota. Since hapo. Yeah.
Tokea mwanzo.
Yeah man.
Na unaionaje toka umekuwa unaifanya, tunajua ina challenge na nini.
Yeah, sure.
Manengo anajionaje? Graph yake iko hivi ama ni
Iko vizuri kiukweli kwa sababu kuwa tu hapa na wewe muda huu nimeshika mic kama hii ya Millard au sio bwana. Kuna vijana wengi mtaani wanatamani opportunity kama hii. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama icons au watu ambao wanajifunza kupitia sisi. Kwa hiyo hatua zinapigika na tunaendelea kufanya to the fullest. Yeah man.
Nice. Imeshatokea katika hiyo miaka yote toka 16 mpaka leo hii kutamani kusema bana, mimi ngoja nirudi Mwanza nikae maisha ya Dar yananishinda?
Ah, no, haijawahi kwa sababu ujue hii kitu nje ya vitu vingine vyote, cha kwanza ni passion ambayo inatoka ndani yako wewe mwenyewe, na sisi ni moja ya artist ambao tumefanikiwa kuwa tunatengeneza miziki inapendwa sana na watu. Kwa hiyo hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinatupa nguvu na vinatufanya tuendelee kufanya. Yeah, kwa sababu watu wanapenda tunachofanya. Yeah.
Okay. Ukiachana kuwa Spanyota, baada ya issues za Spanyota kuisha, da ulikuwa na ndugu akakupokea ama kuna ilikuwa una maisha yako ilikuwaje kwaje?
Ah, nilikuwa ghetto tu kwa wanangu. Yeah man, nilivyomalizana na mambo ya Spanyota nilikuwa na Edu Boy kipindi fulani magetoni, na from there baadaye nika switch kwa Baraka, Baraka the Prince. Yeah man, kama mwaka hivi. Yeah, nikapata uzoefu, nika switch, nikaanza kupambania mitikasi yangu mwenyewe. Yeah.
Kwenye geto lako unamaanisha.
Yeah.
Au ukimtaja Baraka wengine wanaona kama kuishi na Baraka ni kazi, Baraka kiburi. Wewe mlikuwa mnaishi kwa namna gani?
Ni ndugu yangu, kwa hiyo ni mtu ambaye tuliishi kabla ya Dar, kabla ya maisha haya ya muziki na vitu vingine. Kwa hiyo ni mtu poa tu. Nadhani watu wanashindwa tu kumuelewa. Yeah.
Tunamzungumzia Baraka the Prince hapo, si ndio?
Yeah.
Na Edu Boy?
Mwanangu kabisa wa dhahabu. Yeah.
Watu wa Mwanza wanasapotiana kimwanza Mwanza. Hujawahi kutengeneza bondi ya ushikaji? Labda kuna watu wanafanya hip hop kutoka kaskazini wakawa kwako, kuna watu wanafanya hip hop kutoka kanda kati hapo Morogoro na sehemu nyinginezo.
Yeah. Mimi sina matabaka kwenye utendaji wangu wa kazi. Ndio maana umeona tumekuwa tunafanya ma project kama haya, labda hii release yetu mpya ina watu wanatoka maeneo mbalimbali. Au sio bana? Yeah man. Kwa hiyo kuna P the MC ni mtu anatokea Mbeya, lakini kwa hapa Dar anatokea Kiwalani, au sio? Moni ni mtu wa Dodoma, lakini ni rafiki yangu, good friend of mine. Tumefanya miziki zaidi ya mitatu tofauti. Kwa hiyo yeah, haijalishi unatokea wapi, as long as tunaweza kuongea lugha moja tunafanya kazi.
Sawa, kabla sijaenda mbali tuizungumzie hii project ambayo imehusisha watu wengi sana.
Yeah.
Mwingine anaweza akasema kwa nini remix ama ni kwa nini tumemwona umeweka watu wangapi mle?
Na watu sita kama sio saba. Saba akiwa ni Anstone ambaye amefanya additional vocal kwenye chorus ya Jive. Yeah.
Okay, ambaye hata kwenye video hajaonekana.
Yeah, amefanya tu additional vocals.
Sawa, kuna Jaiva, kuna Stamina, kuna Frida, Amani.
Kuna P the MC, kuna Nacha, kuna P the MC, Nacha, Moni Central Zone pia.
Na wewe mwenyewe.
Yeah, and myself.
Do, kwa nini watu wote?
Hii ni inspiration ya wimbo ambao tuliwahi kufanya before, Na wimbo wangu uliwahi kufanya ulikuwa unaitwa Warm Up, ambao tuliufanya remix na ni moja ya wimbo wangu ambao ulisucceed kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tukawa tunakutana nao maswali mengi, kwa nini tusipate wimbo kama ule? Kwa nini msifanye wimbo kama ule mwingine? Kwa hiyo ilivyopigwa hii beat studio, hii wimbo tulifanya mimi na Jaiva from the scratch. Alifanya tu chorus na mimi nikafanya verse yangu. Lakini the more nikiusikiliza na hiyo instrument yenyewe ilivyo na nini, na siku moja nikiwa na touch tukakutana na Moni coming from nowhere tu, yani tulikuwa tunapiga story, tumesikilizishana wimbo. Moni akasema bwana, mimi kwenye huu wimbo nimo, unajua zile. Basi vibe vibe, tukaenda studio, Moni akarecord. Kwa akawa mtu wa pili baada ya mimi na Jaiva. Baada ya kumweka Moni nikasema na huu wimbo wenyewe ulivyo, hata concept yake, mada inayoongelea, nikawaza tunaweza kufanya tena kitu kingine kama ambacho tuliwahi kufanya. Yeah, that's why nikawatumia watu wengine na tukarecord.
Mada ni nini?
Wimbo unaitwa Oya Mzee, ambao huu wimbo ukiufuatilia sio wimbo just labda watu wana blog tu na nini, ni wimbo ambao tunajaribu kuwaamsha washikaji ambao pengine wamechill au wame give up au wamefanyaje, kwamba time inakimbia. Muda huu mimi na wewe tunaongea hapa, mtoto aliozaliwa mwaka 2000 unajua ana miaka 24. Yeah, man, kwa hiyo kuna wanetu pengine wanajichukulia mabwana mdogo na nini, lakini huu ndo muda wa kuitengeneza kesho. Yeah, huo ndo sababu ya huo wimbo. Kwa hiyo ni kama wake up call tu kwa kila kijana ambaye pengine anachukulia vitu kawaida.
Mwingine ataona ni gharama sana kuwakutanisha wasanii wengi sehemu moja kwa sababu ya muda wao, itabidi kuna namna uzingatie ku video na kuvaa na vitu vingi.
Yeah.
Kwa Manengo imekuwaje?
Ni kweli sio kitu chepesi, lakini sasa advantage ni kwamba sisi tulisha kiform kitu kama hichi before, sio cha kwanza. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kila mmoja wetu kwenye huu wimbo, ukitoa Frida Amani na Jaiva, walikuwa wanajua impact ya kutengeneza kitu kama hiki. Kwa hiyo kila mmoja ukimpigia simu ni kitu cha haraka sana, kwa sababu anajua faida ya kuwepo kwenye project kama hii, anajua seriousness yangu kwenye project kama hii, anajua haitaishia juu juu. Kwa hiyo that's why haikuwa ngumu, lakini it's obvious kwa sababu project unai own na unapo invite watu kwenye project yako lazima usimamie hizo accommodations, watu watafanyaje, utakuwaje, videos, audio and all. Lakini namshukuru Mungu tumefanikisha.
Hizo accommodation ni zote ni wewe mwenyewe ama kuna mtu ana backup nyuma ama ikoje?
Kwa muda ambao tumehudumu kwenye hii career tumekuwa tunapata watu wengi wanatuamini. Kwa hiyo mostly naweza nikakwambia ni mimi mwenyewe, lakini kupitia watu ambao wananiamini, au sio bwana, mimi sina manager, sina nini, lakini kuna brothers tu ambao mimi naweza nikatoa wimbo hapa, ukatumiwa tu DM labda na mtu akamwambia bwana, hebu naomba namba yako hapa, huu wimbo bwana umenikumbusha mbali au umefanya hivi, ukashangaa tu mtu labda amekutumia milioni 2, milioni 3. Mchizi tu ana appreciate unachofanya. Kwa hiyo hao ni moja ya watu wameirahisisha project kama hizi kuwa zinafanyika. Yeah.
Very nice. Nacha umeshirikiana naye sana nafikiri, si ndio?
Yeah.
Mna ngoma nyingi, kwa nini?
Nadhani yule ni ndugu yangu nje ya mambo ya muziki. Mimi na yeye kwa pamoja combination yetu imetufanya tumekuwa hapa hadi leo, kwa sababu sisi kwa pamoja tunakuwa tunapeana moyo. Tulikuwa urafiki wetu uliletwa kwenye Spanyota. By the time tunakuja Spanyota tulikuwa tunakaa kila room watu wawili. Kwa hiyo mimi na yeye tulipangwa room moja.
Moja.
Yeah, man. Kwa hiyo from there ndo tulipoanzisha urafiki, na sisi wote tulitumia Spanyota kama safari tu ya kuja Dar, lakini vision haikuwa baada ya mashindano kurudi mkoani. Kwa hiyo tulikuwa tukipeana moyo, tukiambizana bwana, inawezekana, fanya hivi, hivi. Kwa hiyo ikatutengeneza tukawa na bond. Kwa hiyo tumejikuta ni familia, ni ndugu sasa hivi nje ya muziki. Kwa hiyo ndio maana kitu changu chochote nadhani ni mtu wa kwanza kukisikia, cha kwake chochote pia mimi ni mtu wa kwanza kukisikia. Kwa hiyo inakuwa vyepesi sisi kushirikiana.
Kuna namna nyingi msanii ananufaika na mziki ambapo ukishatoka ukaenda, kuna namna inarudisha.
Yeah. Yeah, sure.
Wewe haswa ni njia zipi zimekuwa rahisi kwenye kukurudishia? Ya endorsement au digital platforms zikisikilizwa sana mle ama shows ama vipi?
Yeah.
Kwa Manengo kipi ambacho kimekuwa rahisi sana kumrudishia?
Mostly ni hizi digital platforms kwa sababu distributors nowadays wamekuwa wanaweka userious sana kwenye hizi distribution za mziki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sio haba kiukweli, tunaokota na tunafanya vitu vingine. Kwa hiyo mostly nadhani mimi napata zaidi kwenye digital kuliko sehemu zingine zozote. Yeah.
Ni upi ulikuwa mtonyo wako mrefu hautousahau, siku moja ulimegewa kwamba bana, huku vitu vimetema hichi?
Kuna application platform moja ya mziki inaitwa Mdundo.
Nilikuwaga nimeweka tu muziki na sikuwahi yani kuichukulia kwenye userious wa level hiyo. Kwa hiyo siku moja nikatumiwa, wana utaratibu wa kukutumia, wao wanalipa mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo wana utaratibu wa kukutumia SMS, wanalipa Januari na mwezi wa 7. Yeah, man. Kwa hiyo walini text, wanakuwaga wanakuandikia kwanza total downloads, then wanakuja kukuambia total amount ya ulicho generate kwa huo muda wa miezi 6. Kwa hiyo wao wanalipa kwa Kenya shillings kwa sababu hii platform ni ya Kenya. Kwa hiyo walivyonitumia hiyo SMS hiyo siku, ilikuwa siku fulani tu sielewi, yani sina vyangu, unajua zile. Nikakutana na hiyo SMS, nimeenda nimeconvert mzee wangu kwa mara ya kwanza nimeokota mbili hapa moja.
Milioni 2.
Afu kwenye digital platform moja. Hey, nikaona bwana, kumbe hivi vitu viko serious. Kwa hiyo yeah, hiyo ni hela yangu ya kwanza ambayo nilichukua ya pamoja, nikaona inawezekana, yeah.
Tumepiga hatua kutoka kwenye 2 mpaka ngapi sasa hivi tunajiona?
Tunamshukuru Mungu. Sasa challenge ni kwamba nowadays tumekuwa tunafanya kazi na hizi distribution company. Kwa hiyo hawa distributors wanachokifanya sasa hivi wanaweza kusimplify baadhi ya vitu vyetu.
Nyingi.
Mfano mimi na project, mfano mwaka jana nilitoa mimi na Darasa. Ni moja ya project yangu yenye video kubwa, au sio bana? Yeah, man, kwa sababu kuimba tu kwanza na mtu kama Darasa, production ya Touches Sound, video amefanya Anskana. Ni video yangu ya kwanza ya script. Nikisema hivyo sijui unanielewa. Yeah, man, kwa sababu achana zile video, sogea hapo, kaa hapo, sifanye hivi. Ni video ya kwanza una shoot kila kitu kimekuwa scripted.
Kimeandikwa.
Utavaa hivi, utakaa hapa, mabinti atakuwa huyu, huyu atafanya hiki, kwa hiyo gari itakuwa rangi hii, location itakuwa hii. Kwa hiyo hao distributors sasa wanachokifanya wana simplify, wanafanya simplification ya hivi vitu kufanikiwa. Mfano wewe umepata collab kubwa kama hiyo, lazima uipeleke katika mazingira makubwa. Kwa hiyo wao wana finance hivyo vitu, then mna cover kupitia kwenye hizi revenue zako. Kwa hiyo yeah, kwa nowadays najikuta siendi direct kuchukua kinachokuja kwa sababu kuna percent zinabidi zirudishe ambacho nimechukua kufanyia vitu vingine.
Nice, very nice.
Yeah.
Kwenye hilo, kwenye level ya kimuziki, unaweza kumwambia mtu mwingine anaweza kusema umeona tukatoa wimbo kama hizo hivi, unajionaje kwa kumwambia mtu?
Yeah. Sio kitu chepesi kwa sababu unaona wimbo kama huu, especially kwenye nchi busy kama hii yenye watu wanaopenda vitu visivyokuwa na maana kama hivi, ukiweza kuona unatoa mziki na watu wanauzingatia, wanausikiliza. Hapa nashuka chini wakati nakuja hapa, wimbo wangu una siku ya pili leo toka umetoka. Nimetoka hapa kuangalia, kuna mtu amenipigia, bwana, hatari wimbo unatembea uko namba 12 on trend. Na trend za music zinaanzia 30 to 1. Kwa hiyo within 2 days wimbo wangu umepita miziki zaidi ya 10 na uko namba 13 na watazamaji zaidi ya 60,000. Kwa hiyo sio kitu kidogo, maana yake tunachowalisha watu wanakipenda. Kwa hiyo ni progress kiukweli, sio kitu chepesi, haitokei kivyepesi. Yeah.
Shows, simu za shows.
Tunabutua, tunapiga, lakini mostly sisi tunapenda kufanya vitu ambavyo viache alama pia, kwa sababu shows, mimi mfano show siangalii kwenye maana ya kupata hela tu. Yani mimi nikipata show natakiwa nipate hela, lakini pia hiyo show ikani endorse kwa watu wengine wanipe show zaidi. Kwa hiyo yeah, tunafanya.
Okay, very nice. Mwingine atatamani kusikia, ukiachana na hao wasanii umewataja wa hip hop ambao ndo una bond nao, wasanii gani ambao wanaimba muziki wa Bongo Flava wa kuimba au hata huo wote, lakini so wa hip hop ambao una bond nao ni wanao kabisa, unasema hawa nikipiga nikivuta waya wangu mmoja tu anaweza akanipa chorus.
Yeah. Nachomshukuru Mungu bwana, ujue mimi ni kazi nilizofanya zilini defend sana. Mimi nimekuja machoni kwa watu nikiwa tayari nimefanya sana kazi, kwa hiyo nikajikuta situmii nguvu nyingi sana kujielezea napokutana na mtu. Kwa hiyo watu wengi wanaofanya muziki, iwe ni wa kuimba au kurap, tukipata bahati ya kuonana, kila mtu anakuwa na ushuhuda wake kunihusu, kwa sababu ujue mpaka unauona muziki labda una hit au mtu anafanya vizuri, vitu vinafanyika vingi, lakini ujue sisi ni watu ambao tumetoka mtaani tu, tunaweza kuupload wimbo YouTube na ukaleta usumbufu. Kwa hiyo sio kitu chepesi. Kwa hiyo wasanii wengi mimi ninakuwa nikikutana nao wanaongea vizuri kunihusu, na hata collabos nyingi mimi ninazofanya na kuaga sizi approach. Yani inatokea tu mtu anakufuata sometimes DM, bana da noma sana, unachofanya sio chepesi mwanangu, especially kwenye situation yako. Kwa hiyo mfano mimi nilifanya wimbo na Aslay 2 or 3 years back. Tulikutana tu Mwanza backstage, alikuwa na show. Akaniambia bwana, mimi ni shabiki yako namba 1 mwanangu, kwa hiyo anytime ukiwa na chochote unahisi naweza kuwa sehemu ya hicho kitu, talk to me. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo Vibes zilivyozidi tulikuwa tuna command, ana command ule usiku tukarecord. Nikamwambia kwa mtu kama wewe na heshima na position yako, tukipata wimbo sahihi wa kuimba nadhani itakuwa ni kitu poa zaidi. Kwa hiyo let's take a time, nikipata wimbo nikahisi unakufaa, I will get back to you. Kwa hiyo watu wengi mfano Marioo, tuna mazungumzo mazuri na tuna plans za kufanya wimbo. Tumeshajaribu kujadili demos kadhaa, tunajaribu kutafuta sound ambayo itakuwa comfortable kwake na kwangu pia. Yeah, lakini watu wengi mimi naongea nao vizuri.
Nice. Wanadaiji wasanii wa hip hop wajibrand. Changamoto inafanya wasipate endorsement na issue nyingine.
Inawezekana au pia ikawa ni kweli au sio kweli. Kwa sababu branding bwana inategemea na wewe unazungumzia branding katika namna ipi, kwa sababu
Wanasema kuanzia kwenye kuvaa, yaani huwezi kumkuta msanii wa hip hop na kuonyesha magari yangu haya hapa. Huwezi kumkuta msanii wa hip hop na hata mitupio kala ni
Hasa hiyo inatokana na nature ya watu wanapotoka. Umeona, kwa sababu ujue sisi tunatoka kwenye mazingira ambayo watu wanaamini vitu haviwezekani. Ndio maana binadamu wana tabia kukuwekea level ya mafanikio. Ukipita hiyo unageuka kuwa adui kwao. Yeah man, kwa sababu watu wetu sisi wanaotuzunguka wanaamini vitu ni impossible. Kwa hiyo vikifanikiwa vinastaajabisha. Kwa hiyo automatic hiyo inatengeneza nature ya watu kuwa na fear na kuona kwamba sina sababu ya kublog. FA anasema anungunike, hana viatu, kuna watu hawana miguu. Kwa hiyo by the time labda unamwambia mtu na hiki na hiki na hiki, kuna mtu pengine hajala, hajafanyaje. Kwa hiyo sisi tunatoka kwenye hizo situations. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio inatujenga kuwa hivyo. Yeah.
Okay, sio uoga au sio kwamba kwa sababu maokoto pia kweli labda hamna na nini.
Hatuna unyonge wa kiasi hicho kiukweli, yani kwamba eti tunanyong'onyea sio kweli. Kwa sababu mpaka naongea mimi na wewe hapa na videos kibao my brother, na hakuna video ambayo inashutiwa bure, maana yake hizo zote ni investment. Tunatofautiana tu vipaumbele. Yeah, unakuta kuna mtu mwingine hizo hela anatumia labda kublog au kufanyaje, sisi tunafanya kazi. Yeah, kwa vipaumbele ndio vinatofautiana.
Sawa. Kule kulikuwa na wasanii wote wanaume.
Yeah.
Humu Frida Amani kaingia, au ni kwa sababu kuna ushikaji, kuna bond, yani mtoto wa kike kuwepo mle, imewezekanaje?
Yeah.
Imekuwaje?
Okay.
Amini yani.
Cha kwanza Frida, she's a good friend of mine. Nilianza kumuona through BSS by that time. Nikasema da, huyu msichana ana rap vizuri sana. Kwa hiyo from there akaja da na nini na tukawa tuna communicate hivyo, akaenda kwenye njia yake, lakini warm up kama unavyoona ile warm up is just watu walikuwa wakijiandaa kama kuna mechi inakuja. Kwa kama unavyojua baada ya mazoezi kinachofuata ni mechi. Kwa hiyo hoya mzee is just a wake up call kwa kila ambaye pengine labda amechill au labda amejisahau au vipi. Kwa hiyo kwa nini Frida na sio msichana mwingine? Kwa sababu ya character ya Frida, image yake, the way ambavyo amejiidentify na watu wanavyompicture. Hiyo ndo sababu ya yeye kuwa sehemu ya wimbo. Kwa sababu moja, watu wote wa kiume sisi tulikuwa tushaongea, tunajaribu kuzungumza na wanaume wenzetu. Kwa hiyo nikawaza tukipata mtoto wa kike pia akajaribu kuzungumza na wasichana ambao kama unasikia verse ya Frida anasema bado kijana, vipi unajikatia tamaa, miaka inaenda, urembo unaisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amejaribu kuzungumza na mabinti wenzake pia kwamba hauwezi kuwa mrembo milele, kwa hiyo unatakiwa kuitengeneza kesho. Lakini kwa nini yeye? Kwa sababu nimekwambia hiyo character ambayo yeye yuko nayo, Frida ana hiyo image, Madam President. Kwa hiyo muziki wake na yeye ambavyo amejipicture ni kitu chepesi Frida kuonekana kama kivuli au mtu wa kujifunza. Msichana mwingine anaweza kutamani kuwa Frida wa kesho, na isitoshe nchi sasa hivi inaongozwa na mtu ambaye ni mwanamke president, Mheshimiwa Mama Samia. Kwa hiyo na yeye ana wimbo unaitwa Madam President, moja wimbo wake mkubwa. Hiyo ndo sababu iliyofanya nikamweka kwenye wimbo, lakini ya nyingine zaidi ni kwamba ni rafiki yangu. Yeah.
Mwanao. Okay, kuna swali jingine ni kwamba ushirikiano wa washikaji ambao mnatoka kanda ya Ziwa. Tumeona kuna baadhi wamesha, lakini kuna wengine kama nani anaitwa Bando pamoja na Rapture.
Yeah.
Hiyo ikoje? Mkoje? Mna ushikaji ama?
We good kwa sababu mtu kama Bando, Rapture wale ni wadogo zangu ambao wamekuwa tunaongea toka hawajawahi kuja Dar mpaka walipokuja Dar. Kwa hiyo tuko poa. Mfano Bando ana wimbo wake alitoa last time hapa, amefanya na yule Dawei, mmoja wimbo mzuri sana, aliuleta kumixiwa pale kwa Touch. Yeah man, na nilikuwepo wimbo ukifanyika, lakini pia by the time Bando anakuja Dar akiwa analetwa na Stamina, mimi ndo nilienda kutuma nauli through Bando's number.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda anachokifanya, hatuna tatizo lolote na yeah, Tunapigiana simu hata sasa kama siku mbili zimepita hatujaongea.
Unasema wakati unaenda kutuma nauli, wakati analetwa na Stamina, wewe ndio ulienda kutuma nauli.
Yeah.
Ina maana wewe ulikuwa unakaa na Stamina ama?
No, hiyo siku nilikuwa nimerecord, tulishoot wimbo wangu mimi, Stamina na Mr. Blue. Kwa hiyo nilikuwa nimempelekea Stamina video aione. By that time Stamina alikuwa yuko na jamaa anaitwa George ambaye yuko na Bill Nass nowadays. Kwa hiyo from there ndo akaniambia bwana kuna dogo anaitwa Bando, nikamwambia yeye namjua. Eh bwana nataka aje Bongo hivi na hivi, mwana mkali, nikamwambia yeah. Kwa hiyo by the time naondoka, ukiwa unaondoka basi utanisaidia kufanya hii, kumwekea hii ni aje vipi kesho anabidi aibuke.
Okay.
Yeah, na pia mimi nilimwombea Bando dakika 10 za maangamizi. By the time amekuja da, mimi ndo nilimwombea dakika 10 za maangamizi.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Na kwa maana hiyo sasa hivi kuna inaendelea kati yake yeye na Stamina kama kutofautiana, na wengine kila mtu anaweka la kwake huko kwamba huyu labda ndo hivi, na Stamina tulisikia kuna namna kama alionyesha kama yani Bando kuna namna alizingua.
Yeah. Sasa jambo kama hili inakuwa challenge mimi kulizungumzia kwa sababu wao wenyewe personally hakuna mmoja au yeyote kati yao ambao amewahi kulizungumzia hili. Ujue ukimzungumzia Bando ni msanii ambaye mkali, ni mdogo wangu, tunaongea vizuri, sina matatizo naye yoyote, hajawahi kunionyesha utofauti wa aina yoyote, au sio bwana? Kwa hiyo hamna namna yoyote naweza nikajisikia vibaya kumuhusu. Lakini pia ukimzungumzia Stamina, ujue Stamina ni mtu ambaye ndio msanii wa kwanza Dar es Salaam mainstream kutuamini sisi. Yaani mimi for the first time watu wanajua kuna rapper mkali anaitwa Manengo, ilikuwa ni through Stamina. Tulifanya wimbo mimi na yeye, chorus Baisa, na yeye ndo aliniombea interview Clouds for the first time. Nika introduce huo wimbo. Kwa hiyo ni moja ya mtu namheshimu sana kwa sababu kuna wasanii wengi pengine ambao pengine wana nafasi labda kubwa kuliko hata yeye, wangeweza kufanya hivyo vitu kwenye maisha yetu na hawakuwahi kufanya. Kwa hiyo vitu vyao personally siwezi kujua kwa sababu hakuna yeyote kati yao amewahi kulizungumzia, lakini wote mimi niko nao poa. Stamina ni brother yangu, Bando ni mdogo wangu, kwa hiyo kiukweli hatujawahi kuongelea kuhusu vitu vyao personal.
Ikiwa ipo shida utamani wawe pamoja, wawe kitu kimoja.
Sitamani wagombane, na ndio maana kama unaniona mimi sijawahi kuwa mtu ambaye na support sana vitu negative. Kwa hiyo nadhani kama kuna popote ambapo Bando anahisi ameteleza kwa Stamina, Stamina ni brother yetu, amefanya vitu vingi kwenye maisha yetu. Bando anaelewa nikisema hivi au sio bana. Wimbo wangu wa mwisho unaona Stamina yupo. Wimbo wangu wa kwanza watu wananijua Stamina yupo. Warm Up Remix Stamina yupo. Na kuna project zingine ambazo pengine hatokezi kwa maana ya kuimba, lakini anakuwepo huko beyond kuhakikisha vitu vinakuwa. Kwa hiyo nadhani kama kuna sehemu yoyote ambayo Bando anahisi ameteleza yeye kama binadamu, anatakiwa kusort hiyo. Lakini pia Stamina kama brother pia pengine anaamini labda mdogo wake amemkosea. Nadhani wana mazuri mengi wamefanya kuliko vitu negative. Nadhani wanatakiwa kusort na maisha mengine kuendelea. Yeah.
Nice.
Speaking of kuwakutanisha sasa kwenye project, ujue muziki inavyokuwa, wimbo ndo unawaleta watu automatic. Yeah, kwa sababu ujue hii muziki inavyotokea, hata kwa nini sisi tunafanikiwa kufanya hizi nyimbo na watu wanapenda labda hizi za watu wengi, ni kwa sababu automatic hivyo vitu vinatokea. Yaani mkiamua tu kwamba bana tupigane tu simu, hey, Mawenge uko wapi, si nani uko wapi, tukaimbe, siamini kama naweza kutengeneza kitu kizuri. Yeah, kwa sababu trust me, unaona mfano hizi nyimbo zote mbili, Warm Up na Oya Mzee, hakuna hata mtu mmoja amerekodi na mwenzie studio. Lakini ukisikiliza verse ya Mawenge maybe na Nacha, it seems kama walirekodi pamoja, walikuwa wakisikiana. Ukisikia mimi na Moni, it seems kama tulirekodi pamoja. Ukisikia verse ya Frida na Stamina, it seems kama walikuwa pamoja. Lakini Frida amerekodi nyumbani, nilimfuata na mobile studio akarekodi. Stamina amerekodi studio kwake Makongo, Yemen. Mawenge amerekodi Kiwalani, everybody alirekodi kivyake. Watu pekee tulirekodi pamoja ni mimi na Jaiva. Kwa hiyo tukitokea tuna wimbo ambao labda mimi naona Bando anaweza kakaa, Stamina pia anaweza kakaa, na why not? Na pia ukumbuke ukiweka watu kwenye muziki lazima wao wote wameridhia. Huwezi tu kumchukua leo Diamond na Alikiba ukawaimbisha, my brother. Nadhani hizo ni biashara za watu, kwa hiyo wao pia lazima waridhie. Why not? Tunafanya. Speaking of Mawenge, mimi kwanza naweza kuadmit kwamba kwenye career yangu mimi toka nimeanza kukutana na wasanii wa kurap nchini hapa, especially Dar, nadhani hakuna mtu mwenye humbleness ya level ya juu kama P the MC. Lakini kwenye kutengeneza pia mziki sasa, especially wa kurap, ukishakutanisha mtu zaidi ya mmoja, watu lazima washindanishe. Haijalishi dhamira yenu nyinyi ilikuwa ni kushindana au sio. Kwa hiyo kinachotokea, Watu unaona mfano wimbo kama Warm Up, ukizungumzia mfano watu wanaosema labda Mawenge alitisha, kuna watu pia huambii kitu wanakwambia Stamina alitisha, umeelewa? Kuna watu watakwambia Nacha hatari kabisa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio inaofanya sasa hii miziki inakuwa ina chachu na inapendwa. Kwa hiyo mimi nikisikia mtu anasema labda Mawenge ameua sana, nakuwa na appreciate kwa sababu mimi pia mpaka kumconsider Mawenge kumweka kwenye wimbo wangu, maana yake niliamini anatakiwa kuua na niliamini ataua. That's why nikisikia mtu anasema ameua na appreciate. Kwa hiyo yeah, Mawenge ni rapper mkali sana, moja ya mtu ambaye anaweza kustick kwenye mada, anaweza kuchambua mada vizuri, ana wigo mpana wa kufikiria. Kwa hiyo yeah, mimi naheshimu sana career yake, naheshimu anachokifanya na ndio maana nimemuhitaji tena kwenye project yangu ya pili.
Nice. Tumalize hiyo kusema kwamba
Siwezi kusema niko underrated, na mimi mara nyingi napendaga kuwa positive kwa sababu mimi nilivyo, napokuwa naitengeneza njia yangu sijawahi kuigeuza kuwa ni jukumu la mtu labda mimi kuwa sehemu fulani au vipi. Naweza nikasema pengine njia niliyopita ndio ndefu, inaweza ikakufanya uone hivi, lakini trust me, hii njia niliyopita ni ndefu, lakini ni very strong my brother. Mimi niko hapa da, wamekuja watu wengi wameondoka, lakini nipo hadi leo. Kwa hiyo kinachotokea, sijapita njia ya shortcut. Nilitengeneza kwanza trust ambayo ina take time watu kukuamini, kukusikiliza, kuwa na digital ambazo ziko strong. Unaona sasa hivi tunaweza kutoa miziki na watu wakatusikia. Kitu pekee ninachoweza kusema ni kwamba namshukuru sana Mungu, watu ambao nilikuwa nikiwasikia na kuwaona sasa hivi tunasikilizana na kuonana.
umetisha sana.
Yeah, man.
Tumalize.
Speaking of Kwaheri ni wimbo ambao una 80% unayahusu maisha yangu, na nilifanya kama wimbo wa kuwa inspire pia watu wengine ambao pengine wana mapito kama ya kwangu. Kwa hiyo jamaa aliyeimba chorus bwana anaitwa Dennis Love. Kwa nini sikumcredit kwenye ule wimbo ni kwa sababu jamaa yeye anafanya gospel, na by that time tunafanya ule wimbo alikuwa yuko kwenye makubaliano na watu fulani na aliona kama isingeleta image nzuri kwa hiyo kuonekana amecollaborate na mimi. Mfano huo wimbo before sijaufanya na Dennis, nilikuwa nimewaza nifanye na Goodluck Gozbert. Akaniambia sasa kwa career zetu sisi mbili zilivyo, the only way ya yeye kuwa kwenye huo wimbo yeye ana noma, lakini mimi ni admit kwamba nimeokoka ili yeye aweze kufanya huo wimbo. Kwa hiyo unaona kiasi gani ni strong kwenye level hiyo. Ndio maana jamaa yule aliimba ile chorus na hatukummention katika maana ya kumcredit, lakini naheshimu sana alichokifanya. Ndio maana unaona ni mtu ambaye hayuko popular, lakini niliweza kumweka kwenye ule wimbo. Yeah, man.
Ko umeokoka ama ilibidi tu admit kwa sababu ya wimbo?
No, sisi ni watu ambao tunapitia pia vitu, tunaumia, tunafurahi, ujue sisi advantage yetu ni kwamba unapokuwa unaimba unakutana na watu wengi sana ambao kuna mtu anaweza kaja kukwambia da bwana, ujue mimi wimbo wako bwana umeniponya yani kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna watu wanapitia vitu vigumu na hawajui way forward. Kwa hiyo sisi kama wanamuziki sometimes tunatengeneza miziki ya kuwapa watu furaha, miziki ya kuwafundisha watu, miziki ya kuwafanya watu pengine wakitaka kustarehe wa enjoy. Kwa hiyo that's it. Kwa hiyo it's just song na mimi naendelea na mitikasi yangu. Yeah.
Nice. Tumalize. Ngoma tayari iko YouTube na kwenye platform nyingine, right?
Yeah, sure.
Ambaye kujui kwenye Instagram anakufuataje?
Ananifuata kama Manengo_TZ, lakini kwenye digital platforms zingine zote nikimaanisha YouTube na everywhere napatikana kama Manengo. Yeah man, account zangu ziko verified hapo, utakutana na ma playlist kibao. Yeah.
Nimependa lines yako ya kusema kwamba unashukuru watu waliokuwa unawaona kwenye TV.
Nilikuwa nikiwasikia na kuwaona, sasa hivi tunasikilizana na kuonana. Lakini pia kitu kingine nachoweza kukwambia ni kwamba usipofanya kazi unapoteza sifa ya kuitwa dume kamili. Pia nyeti zikiwa wazi zinapoteza sifa ya kuitwa sehemu za siri.
Nakubali. Imeisha hiyo.